Kwa hiyo watu wengi wanaosema mambo ya mademu ni watoto. Sisi watu wazima tunafikiria watoto watasoma vipi, watakula nini. Ushauri wangu ni kama vile nilivyoongea awali. Kwanza tuwe na heshima. Tusionyeshe tabia mbaya, utovu wa nidhamu. Unajua bana, nimekuambia kwamba sisi ni Wabembe, ni Wakongo, ni Wabembe. Nimekuambia hivi, tuna mila zetu na desturi zetu sisi. Unajua mila zetu sisi tulikuwa tukifanya hivi. Mtoto kama anafanya kosa, wewe baba yake haupo, si ndio? Mitaani huko. Ukiwa kama wewe baba yake uko, kama tuseme umri wako na wa baba yake upo sawa sawa, unaweza kukutana na mtoto huyu kule mitaani na ukamwadhibu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hi guys, mabibi na mabwana, Charles Msambia Elengelela wa Sadi TV bwana. Nipo na J4G nyuma kamera anatengeneza mambo kuwa safi. Bwana, leo tupo zetu mtaani. Tumemalizana na mwaka wa 2024, tunaingia mwaka wa 2025. Ya tunataka tuulize vijana bwana, tabia ipi ambayo umeachana nayo? Na umeingiaingiaje mwaka huu 2025? Umejipanga nini? Kitu gani ambacho uliweza kufanyiwa ndani ya mwaka 2024 ambacho utakuja kukisahau? Yale ambayo uliyafeli mwaka uliopita, je, sasa hivi utafanyizia kazi? Nipo na kiongozi hapa ambaye mtoto wake alidamshi sana siku ya tarehe 1 Januari. Bwana, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Musa Techi.
Musa Techi. Una watoto ngapi?
Mtoto mmoja.
Okay, safi sana. Malengo ambayo ulikuwa umejipangia ya mwaka 2024 yalitimia yote au bado kuna mambo mengine yalikuwa na shagara bagara?
Bado hajatimia yote.
Hajatimia. Wewe 2025 vipi umejipangaje?
Ikiwezekana atatimia.
Yatatimia. Yalikuwa nini na nini kwanza?
Ni baadhi ya vitu tu. Yeah.
Unataka ununue baiskeli au uwe wakala au vipi?
Hapana. Nilitaka kuna baadhi ya vitu ambavyo nilitaka kununua lakini havikutimia vyote.
Ni tabia ipi ambayo utaachana nayo mwaka huu?
Kuwa na mademu wengi.
Hey. Aya, kwa 2024 ulikuwa na kama wangapi?
Kama tano.
5? Watu uliwamudu.
Iliwezekana.
Haya, vizuri. Mwaka huu 2025 utawapunguza ili mipango yako yaweze kutimia vizuri?
Ndio. Nitawapunguza.
Safi sana kabisa. Vipi uchinjaji wa ng'ombe ukilinganisha na miaka mingine ambayo iliyopita? Huu mwaka ulionaje? Mwaka 2024 watu waliuitikia au pesa zilifika kikomo kama vile walivyosema bora tachumwa tola falanga? Eh?
Mwaka huu niliona kama kulikuwa mapungufu kidogo. Sio kama miaka mingine.
Oh, kisa watu wengi wameshaondoka.
Yawezekana.
Safi sana. Nini ambacho unachoshauri vijana wenzako waweze kufanya kitu gani ili waweze kutimiza ndoto zao?
Sina cha kuwashauri.
Unaweza kuwa shauri. Kama ni mademu endelee nao. Haya bwana, anaingia kwa kiongozi hapa. Habari za sasa kaka?
Salama salama sana ndugu mtangazaji, mzima wa afya.
Mzima? Mwaka 2025 tumeingia hivi. Ni mipango ipi ambayo ulikuwa unatarajia kuyafanya lakini mambo hayakwenda vizuri? Na tumeingia mwaka mwingine. Vipi umejipangaje na mwaka huu?
Unajua sisi ni watu wazima, mambo yetu yote ni mazuri mazuri tu. Kila ambacho nilikipangilia mwaka wa 2024 nilikimaliza, na hivi tena naanza na mwaka mpya, lazima nipambane nitimize ambavyo najipanga.
Aha.
Ndio.
Sawa kabisa. Okay. Watu wengi wanazoea sana kuwa na mademu bwana, na umesema wewe ni mtu mzima. Vipi nafasi umejipangaje? Maana hicho ndio sababu ya mambo mengine kutotimia.
Unajua kwa upande wangu kabisa, kama nimesema mimi ni mtu mzima, mambo ya mademu hayo tayari nimeshayaacha. Ni mambo ambayo niliyafanya kipindi kile ningali mtoto mtoto huko. Kwa hiyo watu wengi wanaosema mambo ya mademu ni watoto. Sisi watu wazima tunafikiria watoto watasoma vipi, watakula nini. Hayo ndo tunafikiria kabisa.
Mwaka 2024 nini ambacho uliona, tabia ipi ambayo haikukupendeza kwa watoto wa kike, vijana wenzetu au hata kwa wazee? Nini ambacho kiliweza kukuchukiza ambao uliona hakikwenda vizuri kutokana na asili ya watu, muonekano wa mtu, vitu kama hivyo?
Sio mwaka 2024 tu. Miaka yote hiyo ambayo tumeacha nyuma. Yaani tabia kabisa za watoto sio nzuri. Watoto tena hawana heshima, hawaheshimu wazazi na Hawana heshima tuseme kivile. Hawafuatilii tena mila na desturi za Wabembe. Si unajua sisi ni Wabembe, tuna mila zetu. Tabia ambazo hazikunifurahisha, kuna watoto wanavalia mpaka nguo chini ya kiuno, watoto wanatoa matusi ambayo sio halali. Kitu kingine, watoto wanatembeza pikipiki vibaya, zinasababisha ajali. Mambo ni mengi sana tukizungumza.
Vishada.
Yeah, ambayo sio halali kabisa. Na yanaleta kero. Na unajua kitu kikileta kero ina maana hakipendezi wazazi. Yeah.
Nini ambacho ungetamani wabadilike kuhusiana na yote hayo? Leo hii unatangazwa kuwa mwenyekiti wa kambi. Nini ambacho unaweza ukaadili, unaweza ukaanza nacho kwa kudili nacho ili kuweza kurekebisha matatizo yote hayo?
Kwanza inaomba kuhamasisha, kuambia watoto wote kambini hapa waheshimu wazazi. Kwa sababu tunapokaa watu wengi wanadhani kuwa wazazi hawaongei. Wazazi wanaongea lakini watoto hawatii. Kwa hiyo mimi nikiwa kama kiongozi wa kambi naweza nikahamasisha viongozi wenzangu ambao wapo chini yangu kuhakikisha kila mmoja anawaambia watoto waheshimu wazazi. Kwa sababu tukikosa kuheshimu wazazi ndo hapo panatokea utovu wa nidhamu. Kwa sababu Biblia inatuambia yenyi watoto watiini wazazi wenu, nanyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Ina maana kwamba tunapowatii wazazi tutasikiliza kile ambacho wanatuambia.
Okay, safi sana, lakini hapo hapo kuna baadhi ya mashirika ambayo yanakataza kwamba wanasema kwamba sauti ya mtoto isikike, ukimchapa mtoto wanakuja kukuchota hapo wanakupeleka. Vitu kama tushavishuhudia, unakuwa na unapelekwa hata mahakamani kwa sababu umempiga mtoto fimbo. Vipi hapo pengine hapaleti uregevu kwa wazee kutokukaripia watoto?
Kwanza sio hivyo. Kwanza sio hivyo. Yaani watu wanaelewa vibaya. Sisi tuseme kwamba ni watu ambao tumekulia hapa kambini na shirika hizo za Child Voice tumefanya mpaka masemina na masemina. Ukiangalia kabisa wao wanahamasisha watoto tu nidhamu. Wanakuambia sauti ya mtoto isikike, lakini hawakuambii kwamba uwe mtovu wa nidhamu kwa wazazi wako. Sawa? Wanapokuambia sauti yako isikike, ina maana wanakupa nguvu. Ina maana kama una uwezo wa kufanya kitu fulani ukifanye, sio kwamba uwe mtovu wa nidhamu.
Lakini hapo hapo
Ni kama kuzingizia mashirika.
kuna mtoto ana haki hapo.
Mtoto ana haki hata shuleni kule, hata mashuleni, shule hizi zetu za kawaida, haki za mtoto zipo.
Maana miaka iliyopita hapo tulishuhudia mwalimu hatakiwi kumpiga mtoto mwanafunzi fimbo. Hilo lingine lipoje?
Mwalimu hatakiwi kumpiga mwanafunzi fimbo, lakini kwa sasa mbona wanawapiga fimbo?
Fimbo. Waligeuza.
Wale vipi sasa? Ina maana ilikuwa ni sheria ambayo haina maana. Ilikuwa ni sheria ambayo haina maana.
Okay, safi, asante. Kwa kumalizia tu kiongozi wangu, ushauri kwa vijana, ushauri kwa watoto wa kike pamoja na tuseme vikongo wenzako.
Ndio, kwanza sisi kama nilivyokuambia awali, sisi ni watu wazima na inatakiwa unapozungumzia watoto wa kike ama vijana tayari tumeshakuwa tofauti nao. Sisi ni watu wazima. Ushauri wangu ni kama vile nilivyoongea awali. Kwanza tuwe na heshima. Tusionyeshe tabia mbaya, utovu wa nidhamu. Unajua bana, nimekuambia kwamba sisi ni Wabembe, ni Wakongo, ni Wabembe. Nimekuambia hivi, tuna mila zetu na desturi zetu sisi. Unajua mila zetu sisi tulikuwa tukifanya hivi. Mtoto kama anafanya kosa, wewe baba yake haupo, si ndio? Mitaani huko. Ukiwa kama wewe baba yake uko kama tuseme umri wako na wa baba yake upo sawa sawa. Unaweza kukutana na mtoto huyu kule mitaani na ukamwadhibu. Na mtoto akifika nyumbani akisema kwamba nimepigiwa na mtu fulani, baba yake moja kwa moja anasema umefanya kosa. Tofauti sana na sasa. Sasa mtoto anaweza akafanya kosa, unachukua eti umpige umwadhibu, akifika kwao ujue kwamba maneno yameshakuwa kwa nani? Kwa the cluster. Na hayo yanaleta mtafaruko sana wa kimila, inaleta shida sana ya kutokuwa na heshima. Hiyo ndo tatizo. Na ushauri wangu ni kwamba tuyazingatie yale ambayo wazee wetu waliyafanya. Tofauti na hivyo hakuna mabadiliko yoyote, hayapo kabisa.
Umesema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Songe Belong de Jonge, technicien Bacha Bacha mwana wa Nyasa, msemaji wa timu Alliance de Force.
Acha we. Jina nzuri, amazing kabisa.
Amemalizia kusema tulirisi na sisi tuwarisishe watoto wetu mila zile ambazo tulizoweza kuelezwa na wazee wetu. Bwana we, tunaingia mwaka wa 2025. Mipango ipi ambayo ulikuwa umetarajia kuyafanya ndani ya mwaka wa 2024 lakini hakuweza kufanikiwa? Je, mwaka wa 2025 utatimiza? Mimi na ndoto moja, nataka ninunue gari. Bye bye, alamsiki.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.